Kwa leo nina furaha kubwa kuona vijana wa Kitanzania mmetumia muda wenu, mmetumia maarifa yenu kwa ajili ya ujenzi na ustawi wa taifa letu kwa kuamua kushiriki moja kwa moja kusaidia shughuli za kukuza uchumi wa taifa letu. Ni jambo kubwa, ni jambo la kuigwa mfano, ni jambo la kupongezwa sana. Nataka nichukue fursa hii kupongeza sana Innocent na wenzako wote kwa hatua ambayo mmefikia kutoka mlipoanzia. Ulikuja katika maonesho ya wiki la vijana tukiwa pale mkoani Tanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu akatoa maelekezo kwamba wabunifu wote tuhakikishe kwamba tunawashika mkono na kuwawezesha, na Mheshimiwa Waziri Mama Jenista Mhagama na yeye pia akashusha maelekezo kwangu kwamba nisimamie vikundi vyote ambao mlikuwa pale siku ile katika maonesho, na mimi pia nilitoa maelekezo katika idara yangu ya vijana kwa ajili ya uwezeshaji, na leo nina furaha kwamba ofisi ya Waziri Mkuu imewapatia kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuweza kupanua kiwanda chenu na kuendeleza shughuli zenu hapa, ambao pia imeleta chachu na kuwafanya sasa muendelee kukua zaidi. Lakini haya ni maelekezo ambayo yalitolewa na viongozi wakuu. Kwa hiyo leo nakuja hapa kushuhudia ule mkopo wa shilingi milioni 30 kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, namna ambavyo umefanya kazi kubwa ambao imewatoa watu waliokuwa hawana ajira hapo awali kutoka watu 8 mpaka watu 21 ambao wote wameajiriwa na kufanya kazi katika kiwanda hichi. Na hii pia mnaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa Dr. Magufuli ambaye anazungumza kuhusu uchumi wa viwanda, na hii hasa pia katika vile viwanda vidogo vidogo, viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Hiki pia kinahesabika kama ni kiwanda kwa sababu mnatoa mchango mkubwa sana katika jamii yetu, hasa katika eneo la ajira, lakini vile vile na ninyi pia kupitia huduma ambayo mnaitoa hapa, fedha ambayo inaingia inagusa moja kwa moja kwenye mfuko wa serikali. Imani yangu ni kwamba vijana wengine wote nchi nzima watajifunza kupitia mfano huu wa kwamba ukijishughulisha ni rahisi pia kuweza kusaidiwa. Hauwezi kuomba lifti ukiwa umekaa nyumbani, lifti shoot uwepo barabarani. Kwa usogea barabarani tukukute tukupatie lifti. Fanya sehemu na sisi tutafanya sehemu yetu kama serikali. Nataka nichukue fursa hii kuwataka wale vijana wote ambao wanachukua mikopo. Hii ni fedha ya serikali, sio fedha ya bure. Ni fedha ya serikali ambayo inakwenda kufanyiwa kazi, izunguke iwakopeshe na vijana wengine. Tuache tabia ya kuhisi kwamba fedha hizi unaweza kuzitumia katika matumizi ambayo hayajapangiwa kwa mujibu wa kanuni zetu za miongozo ya kutoa hizi fedha. Hizi ni fedha zimelengwa katika kuwawezesha vijana. Tumepata changamoto kubwa sana, kundi kubwa la vijana na changamoto ya kurejesha mikopo. Naamini ninyi halitawakuta hili. Kwa hiyo ningependa vijana wote nchi nzima wajifunze ya kuhakikisha kwamba mikopo hiyo ambayo wanaipata waende kuifanyia kazi na warejeshe ili tuwakopeshe vijana wengine. Kwa sababu katika takwimu inaonyesha kundi kubwa la vijana wengi ambao wamekuwa wakikopa hawazirejeshi fedha kwa kadri ambavyo maelekezo yanasema. Hivyo vijana wengi mkifanya hivyo, maanake mnafungua milango ya vijana wengine wote waweze kukopeshwa na kundi kubwa la Watanzania waweze kufikiwa, na ikawa pia sehemu ya utatuzi wa changamoto ya ukosefu wa ajira.
Kikubwa ambacho naweza nikasema, awali ya yote nataka niwaambie vijana wenzangu kwamba sapoti ya serikali ipo, inatolewa na inabadilisha maisha ya watu. Mimi ni mfano hai na nimeweza kupokea mkopo wa serikali, na kwa hili napenda sana sana nitoe shukrani zangu kwa serikali yetu, na hasa za dhati ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na kutuona sisi vijana na kusema kwamba okay, nyie mnaweza mkafanya hiki, kwa sapoti kubwa tulioipata. Lakini pia tunapenda sana sana kualika na vijana wetu wasisite kuanza na kile kidogo walichonacho, wasisite kuwasiliana na mamlaka halali za kiserikali, na zipo zinasikiliza na muda wote zinaweza kuwasaidia kama ilivyotubadilishia sisi maisha yetu.
Kwa majina naitwa Nuru Malia, ni mfanyakazi katika kiwanda hiki cha Soma Factories. Kiwanda chetu kinashona mabegi ya aina nyingi sana katika viwango tofauti tofauti, lakini pia hata shule tunashona katika stage tofauti tofauti, chekechea mpaka darasa la 7 na sekondari pia.
Tunawakaribisha sana vijana wengine waje wafanye kazi katika kiwanda chetu, maana kazi ni nzuri sana, inatulipa, pia inatufundisha mambo mengi, maana tunajifunza mabegi ya aina nyingi nyingi, kuna design nyingi kama hizi na zingine ziko pembeni hazijakaa huku kwenye kiwanda, maana ziko kwenye store. Kwa kutumia vipande vipande ambavyo mimi natengeneza, naweza nikatengeneza vipande 50 mpaka 100 vya begi moja moja. Na washauri wajiajiri pia, kwa sababu kusubiri kuajiriwa ofisini unaweza ukakosa ajira kwa muda mrefu ukakaa nyumbani bila kazi. Lakini unaweza ukapata ajira ambayo unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe kwa mikono yako, ukaifanya na ikakupa mahitaji yako yote ambayo unahitaji katika maisha.